Si ati hatuamini William Ruto, lakini hii mambo ya kumi kumi imetuchanganya. Wacha kila kitu sasa tuandike. Si iko namna hiyo? Si ni vizuri tuandike? Hii maneno ya mdomo sasa, William Ruto tunajua ni muungwana na tunajua yale tutakubaliana atatimiza, lakini kwa yale tumepitia, hii uongo na udanganyifu ya kumi kumi, wacha kila kitu iwekwe kwa nini? Kwa karatasi. Ndio ukienda ukiruka tunatoa karatasi. Si iko namna hiyo? Uzuri ya William Ruto, hatuandikanii mambo ya uongozi, tunaandikania mambo ya uchumi, maisha ya Wakenya, kwa sababu sisi katika hii Mount Kenya region tumesema we don't care wewe unatoka wapi, because tumekuwa na rais hapa ametoka hapa, na rais akiwa ametoka hapa na mlimchagua. Watu ya Laikipia mumepigwa, hamjapigwa? Mumeumizwa na majangili, hamjaumizwa? So it does not matter. Si ati lazima mtu akuwe wa kwenu ndio aangalie maslahi yenu, sababu tumeumia kiuchumi, hatujaumia. Bei ya unga ni ngapi? Si rais ni wa kwetu hapa? Iko bei tofauti hapa na wale wengine. Kwa hivyo tunasema kiongozi tunataka si wa kwetu hapa, ni kiongozi ambaye ako na maono na mpango ya kuinua maisha yetu. Ni kiongozi ambaye ako na mpango ya kulinda sisi tukae na amani. Ni kiongozi ambaye atafanya bei ya unga iende chini. Ni kiongozi ambaye ataweka pesa kwa mfuko. Huyu ndio kiongozi sisi tunataka. Na mambo ya ukabila tumewachana naye, because sisi katika hapa Mount Kenya region, Kibaki aliwacha sisi tukiwa watu tuko na furaha. Si tulikuwa na pesa kwa mfuko? Si mambo yetu ilikuwa natembea? Saa hii tuko wapi? Si tuko chini? Kwa hivyo lazima tupangane